Hatimaye imekuwa tena tumebisha hodi katika sehemu ya 22 ya simulizi yetu isemayo Sitasahau Usiku Ule. Nikukaribishe sana mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa Unyayo kwa Unyayo wa mwendelezo wa simulizi yetu hii, ambapo sasa imesonga mbele sana hadi kufika sehemu ya 22. Katika sehemu ya 21 tuliona Mliti akiwasili nchini Cuba kwa safari ya kipekee ya kijeshi, Nasra akigundua kuwa mwalimu wake wa karibu ndiye msaliti wake, na kule Nairobi Inspekta Baraka pamoja na Afande Mrope wakimfahamu kijana askari anayewafuatilia na kuwapeleleza kisha kupeleka siri zao kwa adui. Wakati huo huo tuliona ndugu wa Makwapa nao wakiwa wameanza kusalitiana wao kwa wao baada ya bosi wao sasa kuporomoshwa cheo, lakini leo tutaona anaumwa. Nikualike katika mwendelezo huu, niazime sikio lako na kaa kando ya mtandao wako ili tuweze kwenda pamoja. Mwenyeji wako ni mtunzi pia msimulizi wako Leonard Mubali, nasema hebu twende pamoja. Msikilizaji wangu, katika moja ya nyumba za kifahari jijini pale, yule bosi mkubwa ambaye ni ndugu yao Makwapa sasa hakuwa tena na nguvu wala jeuri. Kitanda kilichokuwa kando yake ndipo ilikuwa kambi yake kwa sasa. Ni mtu wa kulala tu na kusikilizia maumivu ya maradhi yake. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka kila wakati na kila saa akihitaji msaada wa kugeuzwa. Madaktari waliitwa kwa siri katika chumba kile, lakini hakuna dawa iliyofaa wala kumpa unafuu. Mambo yameharibika, bosi anaangamia. Hii ni laana au mchezo fulani umechezwa? Mmoja wa wafuasi wake alijiuliza kwa hofu, akiwashirikisha wenzake. Hivyo mipango ya kuvuruga kesi ya mauaji ya mzee Nyalile ikaendelea kuzorota na kufifia kabisa kama vile moshi unaopeperushwa na upepo. Genge likawa halina kiongozi ambaye ni imara, wanatafutana tu. Kule nchini Malaysia, katika chuo kikuu cha teknolojia, gumzo lilikuwa bado juu ya kutoweka kwa binti Nasra. Lakini ghafla mkuu wa chuo akapokea ujumbe rasmi sasa kupitia njia ya kidijitali kutoka kwa Nasra mwenyewe. Mimi ni Nasra, nipo salama, shughuli zote zinaendelea bila hofu mwalimu. Hakuna atakayenipata wala kunidhuru hapa nilipo. Ulimaliza ujumbe huo, ambapo mkuu huyo alipoutangaza ujumbe huo kwa walimu na wanafunzi pamoja na wafanyakazi, kila mmoja alivuta pumzi ya faraja, huku wengine wakibaki na maswali lukuki kwamba Nasra yuko wapi? Miongoni mwa watu waliokuwa na wasiwasi, msikilizaji wangu, ni yule mwalimu ambaye alijifanya kama msaidizi wake, kumbe akageuka ni mvujisha siri zake baada ya kupewa fedha huko na kundi jingine ambalo lilikuwa ni hasimu kwa Nasra. Uso wake ukaonekana kuwa na wasiwasi muda wote tangu kupatiwa taarifa hizo, macho yake yakihaha kutaka kujua siri hiyo kwa undani, kwamba yu wapi Nasra. Ila hakuweza amuulize nani, maana asingeweza kuuliza, hana kisingizio ama sababu ya kuweza kuuliza ambiwe yuko wapi Nasra. Labda amenishitukia, labda anajua siri zangu, alijisemea moyoni, huku akihaha kwa kiherehere cha kumtafuta Nasra kwa siri, lakini hana wa kumuuliza.
kwamba yupo wapi, ni wapi alikojificha Nasra. Na lile genge wakiendelea kumuuliza, hakikisha unajua aliko Nasra. Msikilizaji wangu, kule nchini Cuba Mliti aliendelea na mafunzo makali zaidi ya kijeshi. Ilikuwa ni dunia nyingine kwake, akijifunza mbinu mpya zisizokuwa za kawaida. Mliti alipelekwa kwenye mafunzo ya kupiga mbizi usiku kwenye maji yenye mawimbi makubwa, kupenya katika misitu na kuvuka mito iliyojaa mamba wakali na nyoka wakali, na hata kufunzwa kutumia silaha za kijasusi zisizowahi kuonekana na wengi na ambazo nyingine ni za kujitengenezea papo hapo. Lakini zaidi ya yote, msikilizaji wangu, Mliti huyu walimu wake walimwambia maneno haya: kile unachojifunza sasa hapa Mliti sio kwa ajili ya kupigana tu, bali ni kwa ajili ya kumiliki akili zako pia. Adui mkubwa zaidi huwa ni hofu ya mtu, walisisitiza walimu. Kwa kila jaribio Mliti alihisi nguvu mpya zimemjengia ama kujijengea uimara mkubwa zaidi. Lakini hakuwa anajua kuwa kulikuwa na jicho la siri tu bado likimfuatilia hatua kwa hatua. Lakini jicho hili kwa sasa halikuwa jicho la shari, bali ni jicho la heri, ili kuweza kuandika ripoti itakayorejeshwa katika jeshi la Tanzania. Kule Nairobi, Inspekta Baraka pamoja na Afande Mrope sasa walikuwa na ushahidi wa wazi kwamba yupo msaliti katika kikosi chao cha kuwalinda. Waliamua kumchezesha ama kucheza na akili ya huyo msaliti ili mwishoni sasa waweze kumkamata moja kwa moja. Baraka alisema, tukiwa wakurupukaji hapa tutajulikana mapema na huyo adui yetu. Tumwache aendelee kufikiri kwamba sisi hatumjui, labda ndiyo njia pekee ya kumfikisha kwa mkubwa wake. Mrope alikubaliana, ila akabaki na hofu muda wote, kwani kila dakika walioipoteza ilikuwa ni nafasi ya adui kusogea zaidi karibu yao na yamkini kuwadhuru. Kundi la Makwapa na njama zao sasa zilikuwa zimepoteza nguvu. Hali ilizidi kuwa mbaya kwa bosi wao huyu na mfadhili wao, wakazidi kuchanganyikiwa. Wafuasi wa Makwapa walipoteza dira, wengine wakaanza kusalitiana ili kujinusuru wao kwa wao, waonekane wamebadilika kwa wale wanaofuatilia. Wengine wakiapa tena kwamba hawatomwacha salama Nasra, ila kwa sasa watampata wapi? Hatuwezi tena kuamini mtu, kila mmoja anahifadhi siri zake. Ilikuwa ni misimamo tofauti, maana hawapo pamoja hawa. Lakini jambo moja lipo wazi, Nasra lazima atumike kama tiketi ya mwisho ya kuokoa vichwa vyetu. Maneno haya yaliwasha moto mpya na njama mpya ikaanza kutengenezwa gizani ili kuweza kumwangamiza binti Nasra kabla ya mfumo wake haujakamilika. Msikilizaji wangu, simulizi yetu inazidi kuja na mapya. Mliti anaendelea kuwa na mafunzo ya hatari ya kijeshi kule nchini Cuba. Lakini nani huyo anayemfuatilia kwa siri? Nasra amejitokeza kupitia ujumbe wake huo. Hajajitokeza yeye, lakini tuseme amewaondoa hofu na kuwatuliza wenzake. Nia yake ni kukwepa wale wenye nia mbaya. Kaona nini? Tutaona katika sehemu ya 23.
Inspekta Baraka na Afande Mrope wanacheza mchezo fulani hapa dhidi ya msaliti wao. Je, unaweza ukawaponza? Na watafanikiwa kumfuatilia na kumpata adui huyo mkubwa ambaye wanataka kupitia huyo adui mdogo wamjue kabisa ametumwa na nani? Wakongo huwa wana msemo, wanasema usione imbwa imepandishwa kumuti, tafuta nani ameipandisha imbwa kumuti, kwa sababu mbwa huwa hapandi mti. Kwa hiyo Inspekta Baraka pamoja na Afande Mrope walikuwa wanatafuta nani hasa huyo ambaye amemtuma huyu aweze kuwapeleleza. Hapa yapo mengi tu ya tajiri, na mimi kwa siku ya leo katika sehemu hii ya 22 sina la kuongeza. Mwenyeji wako ni yule yule mtunzi pia msimulizi wako Leonard Mubali, nikisema tukutane katika sehemu ya 23. Asante na kwaheri kutoka katika Sitasahau. Na kama hujasubscribe channel hii ama kumwambia mtu anayependa simulizi, tafadhali fanya hivyo.